Kimoja ambacho nilitaka niseme, pamoja na kuimarisha chama, mmeona hapo leo nimepita hapo, hii ni mlango wa mkoa, mna ofisi nzuri mlikuwa mnajenga, imeenda polepole. Mimi nimekuja leo nimesema hii ofisi lazima ikimbie, hii ofisi lazima iishe. Na nimekuja hapa na nimewakabidhi viongozi hapa, na ninaomba wote mlioko hapa mniunge mkono. Mimi nimeleta 2,300,000 kwa ajili ya kukamilisha hii ofisi. Tuwe na ofisi inayofanana na Migori kuwa mlango wa mji wa mkoa wa Iringa. Au mnasemaje bwana? Na tutaendelea kusaidiana mpaka tunavyofungua, na hawa wakiniruhusu niendelee kuwa mwenyekiti wa mkoa, bila shaka nitakuja kufungua milango hii mimi mwenyewe mwaka kesho mnavyomaliza ofisi. Ndugu zanguni watu wa Migori, tatizo la Tanzania na umaskini, mi labda niseme kidogo, profession yangu au nilichosomea ni masuala ya uchumi. Nimekulia Mafinga, nimesoma Mafinga, nikaenda Kenya, nikatoka Kenya nikaenda Marekani. Miaka 20 iliyopita nikarudi na degree yangu ya uchumi. Nimefanya kazi kwenye taasisi za benki, nilikuwa karani, nimetoka benki kuja kuvaa gwanda nikiwa mkurugenzi wa benki. Nachoweza kuambia wananchi wa Migori leo hii ni kwamba tumegundua tatizo letu sio polisi. Chadema tumegundua na wananchi tumekuja kuwaeleza tatizo letu sio wakurugenzi. Tatizo letu sio hizi taasisi zilizowekwa na viongozi wake kuteuliwa na CCM. Tatizo letu kubwa ni mfumo wa Chama cha Mapinduzi ambao unaamini katika kutuongezea sisi mizigo, wanatuongezea tozo kila siku, kila huduma wanataka tulipe hela ili wao waishi kwa anasa. Tatizo letu ni mfumo wa Chama cha Mapinduzi wanaoteuana kindugu, wanaochaguana. Leo hii ukiangalia bungeni kule Dodoma utakuta mama ni mbunge, unakuta mtoto ni mbunge, utakuta tena kuna mama mmoja wameamua wamuongezee hata alipwe kwa kuwa mke wa mtu. Mbona sisi wanawake wote hamlipwi? Na nyie kwani hamfanyi kazi kuwahudumia waume zenu? Kwa nini wamemwona Salma tu? Si mnajua kwamba analipwa mshahara wa ubunge, alafu wameamua juzi pamoja na mbunge wenu pamoja na wabunge wote wa mkoa wa Iringa wamepiga kura kwamba Mama Salma amefanya kazi kubwa kumhudumia Kikwete, naye alipwe 80% ya mshahara aliyokuwa analipwa Kikwete. Kwa hiyo leo hii tuna viongozi wa CCM wanalipwa mishahara miwili. Uongo kweli? Tena huo mshahara anaolipwa wa pili hajatuhudumia sisi wa Tanzania, amemhudumia baba mmoja tu, lakini wote tunakatwa kodi eti tuwalipe wake wa viongozi na waume wa viongozi. Wamepitisha wabunge pamoja na Mheshimiwa Lukuvi, naye kapiga kura, naye kaona hilo ni jambo la heri. Ndugu zanguni, tunachopingana sisi na tunachotaka Chadema ndio kile kile mnachotaka nyie wananchi, ni kwamba kama alivyosema Mheshimiwa marehemu Kingunge Ngombale Mwiru, hawa watu wameishiwa pumzi, wameishiwa fikra, wameishiwa ubunifu. Lakini sio hicho tu, mmesoma na mmesikia ripoti ya mkaguzi mkuu wa serikali. Kila mwaka anawaambia Watanzania kwamba jamani, mnaongozwa na majizi, mnaongozwa na majambazi. Wao badala ya kushughulika na wezi, badala ya kushughulika na majambazi, nyie ni mashuhuda. Hawa majambazi wanazidi kuimarika ndani ya Chama cha Mapinduzi, kama alivyosema yule aliyekuwa mwenezi wao. Wao wanasema wanajisifu kwa idadi ya ma V8 walionayo, yaani magari ya kifahari, ma Land Cruiser. Si alisema? Au nyie hapa mwangaliaji mitandao, si mlimsikia? Anasema Chama cha Mapinduzi kinasifika kwa idadi ya ma V8. Sasa mimi nawauliza wakazi wa Migori, sisi kwani tunahitaji ma V8 au tunahitaji maji safi na salama?
Sisi tunahitaji mavieti au tunahitaji shule ambazo watoto wetu wanasoma na kuelimika na kuwa productive, waweze kuzalisha kwenye taifa?
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.